Katika video hii tunaenda kujibu baadhi ya maswali ya watazamaji wetu. Huyu alisema, safi sana mwalimu, tunaomba utufundishe kuandaa Marksheet yenye kutengeneza ripoti za wanafunzi automatic kwenye Excel tu bila kutumia mail merge. Asante. Ombi lake la pili anasema, safi sana mwalimu, naomba utuandalie somo la jinsi ya kutumia kanuni za VLOOKUP na kutafuta wanafunzi 10 bora na 10 za mwisho kwa kutumia matokeo ya wanafunzi. Sasa kwa video hii sehemu ya kwanza tuangalie jinsi ya kuandaa Marksheet yenye kutengeneza ripoti za wanafunzi automatic kwenye Excel bila kutumia mail merge. Na nafikiri sehemu kubwa kwa nataje kwamba tupate kitu kama hiki. Kitu kama hiki, kwa mfano hapa nimetumia wanafunzi huyu hapa. Kama nikichagua huyu basi yaje matokeo yake. Nimetumia admission number, nikichagua vile vile na huyu vile vile yaje matokeo yake. Hata nikichagua kwa mfano namba 3, nimeweka watatu tu, na yeye yaje nini matokeo yake. Huyu Felista, majina hayo ya kubuni. Kwa hiyo wote mpaka itategemea na idadi, yani idadi ya wanafunzi walionao. Namba 1 ndio huyu hapa. Namba 2 huyu hapa, matokeo yake mpaka huku mwisho. Namba 3 huyu hapa. Yeye masomo mengine hasomi kemia, hasomi fizikia, ila anasoma masomo haya ya biashara. Kwa hiyo inaonyesha sana nafasi na division hapa chini, na nafasi darasani, na alama, wastani wa alama, yani jumla ya alama, wastani wake na daraja. Yani ni kama tu tunavyoandaa ripoti za wanafunzi. Kwa hiyo yeye mtazamaji wetu anataka kwamba kila kitu kifanyike na Excel. Kama mtu hataki kuunganisha na Word kule, basi Excel imemaliza kila kitu, kuanzia kupokea matokeo na kuya process na kuleta nini na kuleta ripoti ya wanafunzi husika. Kwa hiyo kama hapa tunao wanafunzi huyu, tukija mwingine hapa namba 2, wanafunzi namba 1002, yeye matokeo yake ni haya. Matokeo yake ni haya. Anaitwa Ibrahim. Yeye hasomi kemia na physics na literature vile vile hasomi, commerce hasomi, kwa yeye ana masomo 7. Yeye ana marks, ana alama hizo hapo, wastani wake ni hapo, daraja ni C. Maoni ni vizuri, amepata pointi 17 division 1, amekuwa mtu wanafunzi wangu wanafunzi watatu kati ya 40. Kwa watatu 1003 hii, yeye hasomi masomo ya kemia na physics, lakini amepata alama hizi hapa, wastani hapo, daraja ni B vizuri, amepata pointi 12 sawa na division 1. Amekuwa wanafunzi wa pili kati ya wanafunzi 40. Basi twende sasa tuangalie hatua kwa hatua jinsi ya kufanya haya. Na hii sasa maana tutaanzia, tutakuwa na sehemu ya alama, tutakuwa na sehemu ya tengeneza, tutakuwa na sehemu ya report, tutakuwa na sehemu ya taarifa, tutakuwa na sheet 4. Na video nyingine inayofuata basi tutaangalia matokeo ya kubandika, kama sasa matokeo haya yanabandikwa kwa nani, kwa notice board, matokeo ya kutunza hiyo yenyewe bado sijaonyesha, tunaweka kwenye file, na vile tutaangalia na top 10 za wanafunzi yani katika wanafunzi hawa katika alama hizi zilizopokea hapa, je, nani ni wa kwanza mpaka wa 10, yani wale top 10 na tutaweka hapa kwenye video inayofuata. Basi kwa video hii sasa tuanze hatua ya kwanza kabisa ya sehemu ya alama, jinsi ya kutengeneza hiki kipengele. Na kwa hiyo kama kwa Tanzania basi tutaanza na kusema moja kwa moja ofisi ya rais, namba, alafu jina la kwanza la wanafunzi, jina la kati, pamoja na jina la ukoo, pale jinsi au nasema sex kwa Kiingereza. Masomo sasa, uraia, Hii uraia itakuwa na sehemu mbili, itakuwa na sehemu ya mazoezi na sehemu ya mtihani. Kwa hapa kurahisisha, tunachukua tu hii uraia, tuna merge kwa literature, commerce na bookkeeping, merge center, merge center na hiyo merge center. Ikienda kageuka kama kugeuka na sehemu yake vile vile. Hizi tunaweza kwenye text wrap ili maandishi yashuke chini. Na hapa ngoja tuweke center. Chukua na wanafunzi 300, kwa hiyo tuchukue dinamishi namba kuanzia 1001, 1000 na 1002. Kwa hapa hizi tuna copy mpaka hapa 1300 hapa kwa vile vile tunaweka mstari mpaka hapa. Kwa jinsi ya kutengeneza hiki kijamaa tumeshamaliza. Kwa hapa itakuwa tunaingiza tu alama, lakini sasa jinsi tutumie validation yake, tukija kama hapa data validation tuseme kama tumie tu kwenye orodha list make, kwa tutumie male comma female kwa mpaka hapo mwisho. Alama sasa na zenyewe tuwekea ukomo, tuje kwenye hiki chumba ni F7. Kwenye data validation pale tunasema custom, tunasema sawa sana o F7 ni sawa sana x, yani kama mwanafunzi hajafanya, and comma and F7 ni kubwa kuliko F7 ni kubwa kuliko au sawa sawa na 0, comma F7 ni ndogo kuliko au sawa sawa na 100. Funga mabano and, funga mabano o. Alafu kwanza kipale tuna drag ile mpaka pale, kisha tuna copy formula alafu shikilia pale mpaka pale chini. Kwa home sehemu yote ile alama itakayodaiwa ni tukiandika 200 itakatalia. Yeah. Tukiandika XX itafanya itukatalia, bali ukiandika x moja ifanye ipokee. Kwa hiyo tunafanya na hapa ipokee tu M na F, male ambayo ni M, F ni female. Majina ya wanafunzi hapa ndio majina yote yale kulingana na wanafunzi walionao. Kwa nimeweka nafasi ya wanafunzi 300, wanafunzi 300. Kwa tegemea na darasa lako lina wanafunzi wangapi. Sehemu ya pili ya hapa ni hii tengeneza. Sasa yenyewe tuna copy taarifa kutoka kwenye hii sehemu ya hapa, na hii tuweke vizuri ili tuko hapa select, alafu tunakuja kwenye hii moja ni center, tunasema moja cross, naweka center, tunaongeza size ya maandishi yeah. Kwa hiyo hizi sasa mwanzo tuzitoe kwanza, kwa ajili ya kutuongoza, tutakuwa tunaandika tunapoingiza majina ya wanafunzi. Kwa sehemu ya tengeneza hii tuna copy, tunasema sawa sawa na alama ya mshangao A1, kwamba na copy hizi taarifa ambazo ziko huku nazamishia kule. Kwa naanza na jina la sheet husika, alafu naweka alama ya mshangao kama nilivyoweka hapa. Hii sheet inaitwa alama mshangao, alafu nakuja sasa jina ni jina la seli. Jina la seli hapa ni A1. Kwa nitakuja mpaka hizi zote hapa na copy tukwenda hivi, napata hizi taarifa pale, na copy na kwenda huku hivi. Kemia endelea kule.
Hapo kwa delete, na hapa tunageuza hizo, no, sio kote, ni hapa tu, hapa tuna delete, hapa tuna delete. Kwa haya, hii sehemu nageuza ziangalie hivi, hii sehemu ya zoezi na kuweka hii sihitaji tena, delete. Kama jina la kwanza anaweza kawekewa sihitaji kwa size hapa, kwa moja cross center bold. Haya, kwa hiyo yenyewe itaendelea mpaka 300. Tuweke rangi fulani itenganishe mpaka 300, mpaka 300 na ngapi hivi? Mpaka 307 pale. Na hapa rangi moja nzuri ya kutenganisha hii sehemu. Tunaweka boda ya nchi. Kwa juu ya sehemu hii tunaandika neno fulani, tunaanza hapa ni alama, alama, tuongeze na ukubwa wake. Ndio. Sasa hapa tuna copy tu kitu pale, kuanzia pale mpaka pale, sawa sawa na H6 moja mpaka mwisho, tugeuze kwenda hivi. Haya, hapa tunaandika grade, grade, toka border mpaka huko chini. Haya, ndio rangi hiyo. Hiyo. Sasa kinachofuata lakini na copy hiyo hiyo sawa na H6. Hii sehemu tunasema tunazungumzia uzito wa point, tunaweka kwa mwisho hii mpaka hapa, tuweke tu rangi hiyo, tunaandishi tuna center size 24 kila sehemu, tuweke rangi hapa mpaka hapa, na hapa tuweke hii sawa basi. Haya, kipengele cha tengeneza angalau mpangilio wako umeshakamilika. Tena sehemu ya ripoti. Kwa sehemu ya ripoti hapa ni itakopi ya kutoka huko, haya jinsi ilivyo, itakopi haya jinsi ilivyo baadhi ya sehemu, lakini kila sehemu sio kila sehemu. Hapa tuna sawa sana alama mshangao A1, Lakini kila somo tutaongeza column kama za kwanza kwa 1, 2, 3, 4, 5. Insert. Na hapa hivyo hivyo. Kwa tuangalie kwa somo moja, afu nyingine tutaendelea nayo mbele ya safari. Hapa kuna mtihani, alafu kuna jumla. Baada ya jumla kuna wastani, basi na kuna daraja, nafasi, maoni ya mwalimu wa somo. Kwa hiyo inakuja mpaka huko. Hapa haya tunageuza, angalia juu. Kwa hapa tunaendelea mpaka mwisho, mpaka ifikie hatua tunayohitaji kwamba kila somo sasa liwe na sehemu ya mazoezi, mtihani, jumla, wastani, daraja, nafasi somoni na maoni ya mwalimu. Maoni ya mwalimu tunaweka text wrapping, alafu tunaweka kidogo hivi ili akae katika mstari hii, na vile na kupunguza size hapo mpaka hapo. Hii kwa ajili ya somo moja, hii sehemu kuanzia mpaka hapo, hiyo raia. Kwa na Kiswahili tafanya hivyo hivyo, Kiingereza tafanya hivyo hivyo. Okay, tulishafanya sasa, tumeshaandaa hii sehemu ya ripoti yetu ina sehemu zote hizo, kuanzia kwenye somo la uraia tumeenda mpaka kwa mwishoni kabisa kwenye sehemu ya nini ya majumuisho, ambapo kuna sehemu ya jumla, wastani, daraja, nafasi darasani, maoni, points na nini na division. Kwa yenyewe imeenda mpaka kwenye idadi hiyo. Kwa hapa tuna copy tu ile hapa kuanzia admission number ya mwanafunzi, hii ni 7 hivyo 7. Tena kwenye sehemu hapa ya kuandaa hii fomu ya taarifa, kwa tutakuwa na hiyo heading ya juu pale 1. Kwa hiyo hapa tunaandika taarifa, wote insert mstari mmoja, tunaandika taarifa ya maendeleo ya mwanafunzi kwa mzazi au mlezi, kidato ya mwanao, muhula, jina la mwanafunzi. Nachukua nini mbili, ya kwanza na pili, match. Hapa tutachukua nani 4, 1, 2, 3, 4. Lazima tuna merge kwa jina itaonekana hapa, tuweke ndani ya box. Kwa hapo A, taarifa ya maendeleo ya kitaaluma, tutakuwa na sehemu ya somo huko, mazoezi, mtihani, Jumla katika somo. Maoni ya mwalimu wa somo. Hii na hii tuweke kwanza tuna text wrapping hapa, hapo kuna uraia bookkeeping. Hii tunaruhusu kufanya text wrapping ya size pale pale. Preview ni haya. Tuna kwa page layout tunachagua narrow, alafu tunaenda hizi sehemu hapa mpaka hapa, tunachagua merge and center, no, merge across. Kwa hii itaangalia size ambayo tuweke 14 center, na hii na hii ni center. Sasa tunaweka 14. Hii ni ndefu kidogo, kwa tunabonyeza text wrapping, shusha chini kidogo, inakaa hivi. Hapa tunaandika namba ya usajili, namba sasa tutaiandika hapa humu ndani. Namba ya usajili hapa tutatumia hizi huku alama hapa kuanzia hapa. Kwa tunachofanya tuna select kuanzia pale mpaka pale ambapo ni mwanafunzi wa mwisho. Tunakwenda sehemu ya formula, alafu tunasema define name, define name, tunaandika jina ya formula pale pembeni, admin number, tunaanza okay. Kwa hiyo tukija upande hapo hii sehemu hapa tunasema data validation, tunasema ya data validation, alafu tunasema ya hapa ni list kutoka na hii admin number okay. Kwa hiyo admission number hapa tayari tushachukua. Kwa kila namba tutakayoandika basi itaonekana pale, namba tutakayoandika huku itaonekana pale. Tuanza ile sehemu basi ikatokea ni alama. Tumetumia njia gani? Tumeselect zote hapa, alafu tukatengeneza jina lake. Kwa tayari kuna jina kwenye sehemu ya formula sasa ina jina lake. We specify name, define name husika. Baada hapo tukaenda kwenye sehemu ya data validation, alafu tukachagua orodha source, tukaandika hiyo jina tuliandika kule. Kwa tayari nituletea hapo hapa. Kwa hata kwa wanafunzi wangapi italeta hizo admission namba zao, kwa sababu tumeselect sehemu zote husika. Huku chini sasa tumalizie mpaka hapo fomu yetu imeshafikia, imeshakamilika, ndio hii hapa. Tunachofanya sasa ni kuanza kutumia tu hizo formula. Kutumia tu hizo formula kujaza sahihi taarifa hizi zije huku. Haya, tumeshatengeneza sehemu ya alama, tumeshatengeneza sehemu ya hii ya itengeneza, tumeshatengeneza hii sehemu ya report, tumeshatengeneza hii sehemu nini ya taarifa. Basi sehemu ya kwanza naomba tuishie hapo, tuendelee kipande hiki sehemu inayofuata, sehemu ya pili. Sasa kwa sababu tutatumia formula ya VLOOKUP ambayo inataka kwa mfano hapa sawa sawa na VLOOKUP ambayo inataka lazima tutakuwa na lookup value na table array. Kwa sababu nataka kuwa na table array, yani lazima tuwe na table fulani. Tutatengeneza hii sehemu ya report iwe hata mfumo wa table. Kuna bonyeza control T, kuna bonyeza control T, control T hiyo. Hatuanzii hapo, tunaanzia 7 A7 A7 mpaka huku chini ngapi? Mpaka CR 307, CR 307. Yep, okay. Lakini hii table tutaipa jina hapa, baada ya kuandika table 1 tutaipa jina la report. Report. Kwa hiyo kila tutakapokuwa tunafanya reference tutazungumzia hii report kama ndio table yetu yote hii. Kwenye sehemu ya VLOOKUP, kwenye sehemu ya table array tutakuwa tunaandika tu neno report, maana tayari tutakuwa tuna refer table yetu hii, na column tayari zimeshawekewa namba. Kwa mfano hii column ya mwisho ni column ya 96, column ya mwanzo hapa sasa ni column 1. Kwa itakuwa ni rahisi kwetu sasa kuzungumzia kwamba imekaaje, kwa sababu kama nilivyosema VLOOKUP formula inataka hapa mwanzo kabisa uwe na lookup value, yani tunaangalia kitu gani kwenye hiyo table, alafu hapa ndio table yenyewe au table array, alafu column index number kwamba hicho tunaangalia kipo column ya ngapi. Kwa mfano kama kilikuwa kwenye column D, kwa hiyo itakuwa ni 1 2 3 4. Kwa hiyo tutaandika nini namba ngapi? Tutaandika namba 4. Tutaandika namba 4. Na hapa kwenye range lookup tutaandika false au true. Ikiwa ni false maana ni exact match, kama tunataka kitu chenyewe. Ikiwa ni true maana yake tunataka approximate match, maana yake inayokaribia na hiyo au ikiwa au sasa na hiyo. Kwa sasa tena tuendelee. Kwenye sehemu ya alama hapa nimeshaweka baadhi ya alama. Nimeweka alama za wanafunzi watatu. Kwa hiyo kinachofanyika sasa kwenye sehemu ya hii ndio kutengeneza, tutakao kama vile tuna copy zile alama kutoka kwenye ile sehemu ya alama hii, kutoka kwenye hii sheet tuna copy kuanzia hapa, yani zote taarifa hizi, lakini lazima uweke condition fulani. Tunasema kwa mfano hapa kwenye female, kwa mfano hapa kwenye alama, ngoja nikuonyeshe. Tunasema ni sawa sawa if report, yani kwenye sheet hii sasa, if report, nitakuonyesha if report mshangao i8 is not equal to empty, kama haiko wazi basi ituletee nini? Ituletee hiyo alama ambayo ni i8, ituletee hiyo alama. Kama ipo vinginevyo basi iache nini? Iache wazi. Tukafunga mabano pale, tabonyeza nini? Tabonyeza enter. Kwa hiyo wakati tuna copy hii tunasema ni i8, tuna copy hizi alama kutoka kwenye report i8 ni hii hapa. Tunachukua za wastani hizi hapa. Tunachukua za nini? Za wastani. Na hii sasa kwa baada ya kuweka hapa tumeweka alama kwenye hii inaweka alama, nimeshaweka alama 1 2 3, wanafunzi watatu. Kwa ninachofanya sasa ninapochukua hizi alama na kuziprocess, yani kuzitengeneza kitu kama report kwamba kuna alama ya kwanza ya uraia, kuna mazoezi na nini na mtihani, nimeweka pale 90 na nini na 89. Kwa ninachofanya hapa kwenye sehemu ya report sasa na copy hizi kutoka kwenye alama majina haya sijui mpaka hapa kwenye nini, kwenye jinsi na hizi hapa. Kwa mfano nitaleta mfano huu hapa ya hii ya F8. Ninachofanya nasema sawa sawa, nasema if alama, naweka alama ya mshangao kwa kuonyesha kwamba kama na copy kutoka kwenye sheet hii hapa. If alama F7, nitakuonyesha baadaye F7 iko sehemu gani, is not empty, Haipo wazi, kama haipo wazi, hii alama ya kuweka ndogo kuliko na kubwa kuliko inaonyesha not equal to, not equal to. Kama haiko wazi basi ituletee nini? Ituletee hiyo alama yetu, alama F7. Vinginevyo hiyo sehemu ifanye nini? Vinginevyo hiyo sehemu iache wazi. Funga mabano na kumaliza, ninabonyeza enter. Kwa hiyo hapa tumeshaleta sasa alama ambayo ipo hapa kwenye F7. Tumeshaikopi jinsi ilivyo. Kama kulikuwa uko wazi basi ingeacha wazi. Kama uko wazi basi ituletee hiyo alama hapa. Kwa na hapa na sehemu inayofuata ni hivyo hivyo. Tulikuwa ni F, sasa ni nini? Ni G. Sasa baada ya hapo tunaanza kutafuta wastani ambao ni H8. Wastani tunatafuta hapa, tunatafutaje? Tunafanya hivi. Tunasema if sawa sana count, yani tuhesabu sasa hii F8 na G8, F8 mpaka G8. Wanasema kama count ni sawa na 2, yani kama wanafunzi wamefanya mazoezi na wamefanya na mtihani, basi ndio tutafute jumla. F8 to G8 ni sawa na 2, basi itafute sum. Itafute sum ya F8 na nini na G8. Vinginevyo iache tu nini? Vinginevyo iache tu wazi. Kama wewe mwanafunzi simtafutie nini? Simtafutie sum. Kwa vile vile na wastani ni hivyo hivyo. Nasema wastani na kwenyewe nasema wastani, nasema sawa sana average ya F8 na G8. Funga mabano pale, bonyeza enter. Lakini sasa kwa sababu tumeshaweka hii nani yetu yote, sheet yetu yote ipo katika mfumo wa table, maana yake formula inayoweka hapa yake inaathiri kila sehemu, inaathiri kila sehemu ya kushuka huko chini. Kwa hapa sasa sababu ambazo bado ziko wazi zitakuletea division by zero error. Kwa ili kutoa hiyo ama tatizo yote hayo, moja ni kuongeza formula if error pale, if error kwenye hii average. Kama kuna error basi iache nini? Iache wazi. Hapa kuna bana pale, bonyeza. Sasa hizi nakuwa nimeshatoa matatizo. Lakini vile vile hii average kama sitaki iwe na decimali, naongeza round hapa ndani hapo, kwa round hapa ndani, maana yake hapa round to zero decimal place, funga mabano pale. Kwa mpaka hapo ndakuwa nimeshamaliza kwa upande wa nini, upande wa wastani. Upande wa wastani. Tukija kwa sehemu ya daraja, ni kama kawaida tunavyotafuta daraja ambayo ipo kwenye J hapo, G8. Tunasema na sawa sawa if is blank, kama hapo, if is blank I, tunazungumzia I hii hapo ambayo ndio kuna wastani, kwa daraja yake ni kiasi gani? I8, if is blank I8, kama iko wazi maana yake ni true, basi ifanyeje? Yenyewe iache wazi hapo, nika koma. Tunasema vile vile if is text, kama na maandishi tunakumbuka kule tumeruhusu x na namba. If is text I8, if is text I8 maana ni true, kama iko wazi maana ni true, basi ifanyaje? Irudishe hiyo hiyo nini I8, yani ilete hiyo hiyo text, kama ni x ije x hapo. Na vinginevyo sasa tafuta sawa madaraja. If I8 is greater than or equal to 75, impe A kwa mwanafunzi. If I8, kama I8 ni kubwa kuliko au ni sawa sawa na B inaanzia 65, kwa kubwa kuliko au sawa na 65, basi impe B. If I8 kama ni kubwa kuliko Kubwa kuliko au ni sawa sawa na 45 ambayo ni C. Sasa impe C. Hivyo nasema if I8 ni kubwa kuliko au ni sawa sawa na 30, basi impe D. Mwanafunzi apata D. Hivyo nasema if I8, kama I8 ni kubwa kuliko au ni sawa sawa na 0, impe F, impe F, vinginevyo iache wazi. Kwa tunafunga bano pale la kwanza, la pili, la tatu, la nne, tano, sita, la saba. Anasema kuna error, tuangalie error itakuwa sehemu gani hapa. Kwa tayari tumeshapata kwamba hii ni A. Kwa moja kwa moja nako chini inajaza kwa wanafunzi kwa chini. Kwa hapa sehemu inafuata nafasi tumeona tutumie tu rank ya kawaida, lakini kwenye naanza na hizi. Kama ni blank basi iache wazi, kama ni text basi ilete text husika, kama ni x au nini. Baadaye iweke nafasi hizo. Tutajifunza sehemu ya nafasi. Hiyo kanuni ya nafasi, rank na ile sehemu zinazofuata mpaka chini kabisa. Sehemu ya maoni ya mwalimu na yenyewe unaanza vile vile, if is kama iko wazi, kama sehemu kama hiyo I8 iko wazi basi iache wazi, kama ni text basi ilete text husika, ilete hiyo x. Sasa kama ilivyo kwenye daraja hapa, kama ni kubwa kuliko sawa na 75 basi iandike ufaulu mzuri. Vile vile hapa iandike vizuri, hapa iandike wastani, hapa iandike hafifu, hapa iandike amefeli, vinginevyo iache wazi. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa masomo yote mpaka masomo hayo ambayo tumeyaweka hapo. Somo la mwisho kabisa hapa ni bookkeeping. Hatua hivyo hivyo kila kimoja. Baada ya hapo hii sehemu tunajumlisha zile wastani peke yake, na baada hapo tunatafuta wastani wake na kutafuta daraja. Hii kama vile inajirudia. Baada ya hapo tutakuja kutafuta nini? Nafasi yake darasani na maoni. Sasa hii tutaikopi kutoka kwenye tengeneza, ambayo ndio nataka kwenda huko sasa. Kwenye sehemu hii, sehemu ya tengeneza, tunachukua hizi alama kutoka kwa tunachofanya hapa. Hii tunaikopi, tutasema tu sawa sawa na kusema if report na ama mshangao, if report, kama report haipo wazi, yani not equal to empty, basi turudishie hiyo report, kama mshangao hapa I8 na hapa ni I8, basi vinginevyo iache wazi. Funga bana pale, bonyeza nini, bonyeza enter. Kwa hiyo tuna copy hizi alama za kwenye wastani hapa. Tumeona kwamba I8 ni hii hapa. Kwa hiyo tunachukua sasa hii wastani, tunaiweka sasa masomo, so, kila somo likae pale. Tumeanza na uraia, tunakuja Kiswahili, tunakuja Kiingereza, tunachukua zile wastani tu mpaka somo hili hapa la bookkeeping. Hii kwenye sehemu ya alama. Alama tunachukua kutoka nini? Kutoka kwenye sehemu ya report kwenye kila kolamu ya nini? Ya wastani. Hii upande wa uraia, hii upande wa Kiswahili, tunaendelea mpaka somo ambalo lipo mwishoni hapa la bookkeeping. Baada ya hapo tunahamia sehemu ya grade. Sehemu ya grade na penyewe tutatengeneza kama tupoangalia kwenye sehemu ya grade. Unaanza na ile kama iko wazi basi iache wazi, kama ni maandishi yani text basi ilete text husika. Baada ya hapo basi unatengeneza grade zako A B C D mpaka nini? Mpaka F pale. Hii sitairudia kwa sababu itakuwa video ndefu sana nikiendelea kurudia wakati tunapo nimeshazungumzia upande wa grade. Baada hapo nakuja kuchukua sasa huu uzito wa alama, kwamba kama ni A basi impe moja. Tunasema tu hapa kama Q7 ni ile pale, Q7 ni ile pale. Kama Q7 ni Ni A basi impe 1. Kama Q7 ni B basi impe 2. Kama Q7 ni C basi impe 3. Kama Q7 ni D basi impe 4. Kama Q7 ni F basi impe 5. Vinginevyo ache ni iache wazi. Ndio maana huko nimeacha wazi kwa sababu hapa pako ni pako wazi. Na hapa pako ni pako wazi. Baada ya hapo tutakuja sehemu ya division. Na yeye sitazungumzia sana, naomba kutaka kufuatilia video yangu inayozungumzia masuala ya points na division, ipo nishaiweka, lakini kwa hapa naweza kufuatilia tu kwamba A7 ikiwa wazi, maana huyu mwanafunzi kama namba yake hapa haipo, basi na kuiacha wazi kabisa na kuendelea mpaka hapo mwisho. Na division hivyo hivyo. Kama na nitakuomba ufuatilie video yangu inayozungumzia division. Sasa ninazungumzia points and division, nitaweka link yake kwenye description. Kikubwa sasa ilikuwa ni kwenye sehemu ya hii ya taarifa. Tumeshaona jinsi ya kuzipata hizi namba, labda nirudie tu ili angalau sio kusahau tena, nitumie tab nyingine hapa mpya. Kwa mfano kama namba 1 2 3 na kuendelea, labda tuseme mpaka 10, mpaka 10 hapa. Hizi namba unaweza select zote au mpaka hata zaidi kama zingine zitaongezeka mbele. Unachofanya unaenda kwenye sehemu ya formulas, unakuja kwenye define name. Define name unaipa jina hii sehemu, labda tuseme hapa namba yetu. Ukibonyeza okay hapa, ukienda kwenye sehemu, kwa mfano sasa nataka hiyo ije ionekane hapa, unaenda kwenye sehemu ya data, alafu data validation, hapa data validation, unachagua hapa kwenye list, bonyeza list, alafu source sasa unaandika sawa sawa na namba yetu. Umeweza okay, tayari hizi namba zilikuwa zinaonekana hapa, hizi hapo. Kwa hiyo kama zingine zitaongezeka huko chini, itafanya itaongezeka tu kulingana na umeselect mpaka wapi. Kwa hiyo kama nachagua mbili basi, kama nachagua mbili basi pale mbele ifanye itaonekana mbili na itatumika. Kwa hiyo ndo nilichofanya hapa kwenye sehemu ya nini, kwenye sehemu ya taarifa, hizi namba nimezichukua kutoka kwenye sehemu ya alama hapa hizi mpaka nimeenda mpaka huko chini, nimeenda mpaka huko chini kabisa, lakini sehemu nyingine ziko wazi. Ndio maana hii sehemu moja, sehemu zingine ziko ni bado ziko wazi kwa sababu siweka alama. Hizi hapa ziko wazi. Kwa hiyo kama ni moja basi itakuwa ni moja, itafanyika hivyo. Sasa tuende kwenye hii, nitolee mfano hapo. Hapo tutasema ni sawa sawa na formula ya VLOOKUP. Kama nilivyosema, sehemu ya kwanza kabisa ni lookup value. Kwa hapo lookup value tunaangalia nini? Tunaangalia H8. H8 ni hii hapa, H8. Kwa hiyo sasa nitakuwa naangalia value H8 kwenye kila kimoja hapo hiki. H8 yangu kwenye report, H8 maana ni namba hiyo. Sasa nitakuwa naangalia kwenye sehemu ya report hapa. Ya report maana ni table nzima hii sasa nimechagua, ambayo sitaangalia ya kushoto kabisa hii table yangu, column ya kushoto kabisa ambayo ni hii, ambayo column yangu ambayo nini, ambayo ina hizi namba, column 1 H8. Nazungumzia H8 ikiwa namba ngapi? Nazungumzia H8 ikiwa namba 1001, 1001 hii hapa, 1001 hii hapa. Baadaye H8 hiyo, H8 ambayo ndio hii H8 kwenye table report. Hii report kama nilivyosema, nilivyotengeneza muda ule, nilizungumzia kwamba hiyo table nzima ni nini? Ni report. Baadaye hii sita ndio column, sita ndio column hii hapa. Column ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya ngapi? Ya sita. Kwa kwenye sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo itaangalia value hii kwenye sehemu ya mazoezi. Kwamba value hii alafu itaelekea wapi? V vertical lookup, itaangalia hii itakutana hapa, hiyo namba ndio andika pale, alafu itaangalia sasa kwenda wapi? Kwenda kulia. Column namba ngapi? Namba 6 inakutana na ile alama pale. Kwa hiyo nimeweka pale sehemu inayofuata nimeweka false kwamba ilete jibu lile lile ambalo mimi nalihitaji, sio linalokaribiana, lakini lile lile husika moja kwa moja.
Ndio inakuja katika mfumo huo. Kwa hiyo unaendelea sasa, namba inayofuata ni 7, inayofuata ni 8, inayofuata ni 9, inayofuata ni 10, kulingana na nini? Kulingana na hizi column mpaka mwisho kabisa hapo. Kwa kila mwanafunzi mwisho kabisa ni column ya CR. Kwenye kila kipengele kinajitegemea. Asante sana.